Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakubali na hii pool inaenda kwa Atwoli. Nasikia majenzi wanaingilia Atwoli, sijui Atwoli amesema nini. Atwoli alisema ukweli. Atwoli amesema vijana ni watu wa kulinda nchi. Waingie kwa jeshi huko, wapigane, walinde nchi. Yes. Kwa sababu sio wanataka kuchange nchi, ingieni kwa jeshi. Hapo ndo unaweza kuindua serikali pia kama uko kwa jeshi. Atwoli anapea idea. Lakini wa vijana kwa sababu thinking capacity yao ni ya quarter. Wanaona jamaa ametuongelesha vibaya. Kwani vijana gani wanasoma biashara? Vijana gani watafanya biashara? Na vijana gani wanajua biashara? Si kazi yao ni kurithi tu biashara. So solution, vijana fanyeni bila Atwoli anawafanyia, waambia. Atwoli anaona mbali. Atwoli alisema vijana, kazi ya vijana dunia mzima ni kulinda nchi. Na kulinda nchi ni aje? Si kutukana president, si kutoa siri ya president, si kutukana watu wa siasa. Kulinda nchi ni aje? Ni kuingia uo. Na uo ni nini? Kuingia jeshi. Vijana, ingieni jeshi ndio ulinde nchi. Kama unataka kupindua serikali, utapindua serikali kama uko kwa jeshi. Kwa sababu mtu anaweza ongoza Kenya vizuri ni jeshi. Si ni kweli? Lakini nyinyi hutaki kuingia jeshi. Hatuoni umepewa option ya kuingia jeshi. Nyinyi unataka kuingia siasa na hujui siasa. Nyinyi unaleta feelings. Unaleta feelings kwa siasa. Na sisi sitaki feelings. Sasa inatakikana plan. Sasa inatakikana management. Sasa inatakikana resource. Sasa inatakikana watu. Na nyinyi hauna hizo. Nyinyi mnakuja na propaganda zenu. Fanyeni bila tu nawaambia. Wacheni kelele vijana. Nyinyi ukipangwa hutaki kupangike. Na nyinyi ukiwachwa upangwe, ujipange, hujui kujipanga. Nyinyi ukiwachwa ujipange, hujui kujipanga. Ukipangwa, nyinyi hujui, hutaki kupangwa. So tutawasaidia aje vijana? Mimi hiyo idea ya Atwoli iko smart na nyinyi. Ingieni jeshi. Ingieni jeshi bila na. Ndio ulinde nchi. Sio unaona nchi yenu inaharibiwa na corruption, si ndio? Na nyinyi vijana umesoma, umekula vitabu. Hizo vitabu umekula, ingia nayo jeshi. Wache kelele. Ingieni jeshi, wache kelele. Hiyo ndio solution ambayo itawasaidia kama vijana. Atwoli alitoa idea nzuri, lakini nyinyi mnaona Atwoli sijui nini, sijui Atwoli nini. So itawasaidia aje? So itawasaidia aje? Atwoli anawakoa, nyinyi unaona Atwoli ni mbaya. Atwoli anawaambia uingie jeshi, unaona Atwoli ametuma, Atwoli ni mwadharau. Yaani Atwoli anataka nyinyi ukufe. Sisi tunataka kulinda nchi. Sasa kuna nataka kulinda nchi, hutaki kukufa. Ingieni jeshi vijana. Mimi na support Atwoli. Ingieni jeshi vijana. Hiyo ndio kazi ya vijana, kulinda nchi. Toeni hao wazee kwa jeshi. Hawa wazee wamejaa kwa jeshi, wanalala, wanaiba masukari, wanaleta magendo, sukari ya magendo, wanaleta mahindi ya magendo, kwa sababu jeshi imejaa na nini? Wazee. So nyinyi vijana ingieni kwa jeshi. Fanyeni mpango bwana. Kwa sababu nyinyi uko na idea kuchange Kenya. Hawa wazee unajua wamechapa. Kama rika ya Atwoli bado iko kwa jeshi, hivi imagine. Na nyinyi vijana huko. Rika ya Atwoli iko kwa jeshi. Na nyinyi vijana huko. Na Atwoli nawaambia ingia kwa jeshi. Na nyinyi hutaki. Sio utasaidiwa aje? Fanyeni mpango bwana, uingie jeshi vijana. Atwoli ako right 100%. Kila Atwoli naona kama amelala, huwezi ona. Kila Atwoli naona akilala, nyinyi huwezi ona. Ukisimama hata juu ya ghorofa ngapi? Unaniget? So acheni kelele. Fuateni mambo ya Atwoli, ingieni kwa jeshi, hii shughuli iishe, ubadilishe nchi. Kwa sababu biashara nyinyi huwezi vijana. Biashara huwezi. Biashara ambao unaweza ni betting. Pata potea.
Vijana, ingieni kwa jeshi, wacheni kelele. Ingieni kwa jeshi, wache kelele. Hiyo ndio solution na kitu ambayo itawasaidia free of charge, bila kelele, bila matusi, bila nini. Atwoli wamewakoa hapo. Toa hao wazee kwa jeshi, toa wa polisi. Unajua ukipata jeshi vijana, uko ready kubadilisha nchi. Si unaona sasa president ya Burkina, unaona sasa president anafanya kazi mzuri. Kwa sababu gani? Aliingia kwa jeshi. Burkina anafanya kazi mzuri.